Mata'na bihi, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usitolee macho, usivielekee ma mata'na bihi, vile tuliwastarehesha na kuwapa hawa wengine. Zaharat alhayati dunia, mapambo kidogo tu ya duniani hapa, ya muda mfupi, angalia. Alafu mbele akasema wakhfid janahaka lilmu'minin, basi kuwa mnyenyekevu mwenye khushu', unyenyekevu kamili kwa waumini wote. Na hii ilikuja baada mtume pale kuvamiwa na Mayahudi fulani wa nadhar hawa, kaja na misafara na mamali na ghasia, kawafila zile ilikuwa misafara ile saba ikaingia pale. Baadhi ya masahaba ikaja katika nyoyo zao kwamba hawa hii wamepewa mali hii, lakini namna ilivyo wanatumia sivyo ndivyo, na wenda ikawa madhara hata kwa Waislamu wenyewe. Angetupa sisi ile ingetumika vizuri fi sabilillah. Allah akashaya, walaqad atainaka sab'an min almathani, hakika tumekupa wewe Muhammad zile aya saba zinazorejewa rejewa, walquran alazim, na tukakupa Qur'an. Ina maana hizi ni neema kubwa. Suratul Fatiha, Qur'ani ni neema kubwa kubwa kuliko yoyote katika neema zinazowezekana. Wa khairu mimma yajma'un, hivyo ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam na Mwenyezi Mungu na mjumbe wa juu. Sasa hiyo kupewa, maana yake kupewa Suratul Fatiha na kupewa Qur'ani sio kwamba umepewa kama kifurushi hicho weka kabatini kichango, hapana. Maana yake hizo neema za Qur'ani na neema za Suratul Fatiha kwa kufanyia kazi, basi dunia inakuwa kwenye kiganja chako. Anachokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waishi hayatul Qur'an, maisha ya Qur'an. Hamna leo haya. Acha kwa watu wa kawaida, hatu wao wanaonekana khawasul umma, wale ndio wako mstari wa mbele, mashekhe, si mabuzurgo, si manani. Hayaonekani maisha ya Qur'an. Yako maisha ya Qur'an? Maisha ya Qur'an yako wapi? Wa ibadu rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, waja wa Mwenyezi Mungu wanatembea katika ardhi hii hauna. Kwa unyonge, watu wa kawaida, maana hawana kibri, hawana vurugu. Wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama, ahlul Qur'an, watu wa Qur'an wanaoishi maisha ya Qur'an. Wakikutana na mijahili ya kiajabu ajabu na porojo zao, qalu salamu, wajitolea salamu, wakaendelea na mambo yao. Mchana wako hivyo, alladhina yabituna lirabbihim sujadan wa qiyama, wanakesha hao kwa ajili ya Mola wao. Wapi? Sujada, kwenye sijda ndefu ndefu, wa qiyama, msimamo refu refu. Fikira yao iko akhira. Hao ndio ahlul Qur'an, watu wa Qur'an. Kwa Qur'an maana yake yale maisha ya Qur'an yaonekane, ndio maana yake. Mchana wao huo ni mchana, wako namna hiyo, usiku sujada wa qiyama. Fikira zao walladhina yaquluna rabbana srif anna adhaba jahannam inna adhabaha kana gharama. Wao fikira zao, Mwenyezi Mungu, hiyo itakapokuwa haya maisha duniani, hahitaji dunia kwa hata kuijali hawaijali ya haya yao yatakapokuwa wanavyotukadiria Mwenyezi Mungu, lakini kule kiyama, srif anna adhaba jahannam, utuepushe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na adhabu ya jahannam, inna adhabaha kana gharama, kwa sababu adhabu ya jahannam ni yenye kung'ang'ania. Saat mustaqarran wa muqama, sehemu mbaya kabisa. Wako namna hiyo. Walladhina idha anfaqu lam yusrifu, wanapo matumizi yao kiujumla. Sema matumizi sio kula tu, matumizi sekta zote za matumizi, kwenye mavazi, kwenye makazi, chakula na mambo mengine. Lam yusrifu, hawana israfu. Israfu nini? Kinachozidi haja, hiyo ndio israfu. Lam yusrifu walam yakturu, lakini si mabakhili vile vile. Wakana baina dhalika qawama, na hilo hapa mtu anapata raha, utulivu na amani na baraka katika maisha yake. Wao mambo yao kati kwa kati, hayabadiliki maisha yake kwa kubadilika kipato. Alikuwa anapata 5,000 kwa siku, basi matumizi yake yatakuwa 5,000, lakini leo kapata 20,000, inazuka inakwenda pale, matumizi yake yanakuwa 15,000. Hapo hivyo. Kama matumizi yake yalikuwa 5,000, Na leo umepata 15,000, basi tano itabaki vile vile na nyingine itatumika kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo walivyokuwa. Kana baina dhalika qawama, maisha ya raha kabisa, hamna stress aina yote. Walladhina la yad'una ma Allahi ilaha, inaonyesha Qur'ani raha tu, janna hiyo. Si washirikina wao wanamwelekea Mwenyezi Mungu kwa kila hali. La yad'una ma Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaq. Si wauaji. Kuna uuaji wa kuua physically wewe mwenyewe au kusababisha kifo, na vifo vya aina mbalimbali, mtu kumtia ma stress vya kiajabu ajabu mpaka akafa, wewe muuaji, umemuua wewe. Hawako hivyo. Wala yaznun, wala si wazinifu, si wazinifu. Hao ndo ahlul Qur'an, ndo hao. Hayapo leo wapi maisha unayaona kwa nani? Usiatafute sokoni, si ajabu hata msikitini ukayakosa. Na darasa na makongamano makubwa makubwa, baki uporoje tu. Wala yaznun. Mambo matatu ya Mwenyezi Mungu yote katika daraja moja: ushirikina, uuaji, uzinifu. Hii iko daraja moja. Lakini leo kidogo hiyo uuaji mtu anastuka stuka, ushirikina imekuwa kama kawaida kawaida fulani, uzinifu ndo hajali kabisa. Wakati yote haya daraja moja mbele ya Mwenyezi Mungu, balaa lake moja, kabair. Waman yaf'al dhalika madha yalqa athama, atakayefanya haya, na hasa imekusudiwa haya hapa matatu haya, huyu atakukaribia balaa moja kubwa. Mbele anasemaje? Yudhaafu lahu aladhabu yawm alqiyama, atalimbikiziwa huyo adhabu juu ya adhabu siku ya Kiyama. Wa yakhludu fihi muhana, atakaa akiwa mnyonge dhalili, yakhlud khalidina hiyo milele. Illa man taba wa amana wa amila amalan. Unaona taakidi hizo, sio maskara maskara, ufanye maamuzi ya kweli, maamuzi ya kweli. Alotubia akaamini akatenda matendo mazuri akajipinda kisawasawa, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao Mwenyezi Mungu yale maovu yao yote alofanya Mwenyezi Mungu atayafutilia mbali na atawapa taufiki ya kufanya kheri mpaka wanaenda kaburini. Ndio maana yake